Anza kurekodi tuone. Anza kuongea tuone.
Asante sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambapo nimesimama hapa nikiongea maneno mawili ama matatu. Jambo la kwanza ni kuhusu hii mkutano ilifanyika hapa MCC Embakasi South. Kuna CS wa Honorable Sakaja anaitwa Geoffrey Matoke Musiri ambapo alikuja kuweka mkutano hapa MCC. Wanasema ati wanaweka community ya Bagusi pamoja. Na mimi mwenyewe nilikuwa huko wakati tulienda huko, kulingana vile tulikaa na vile mkutano iliendelea, sisi hata tulishangaa sana. Tukiangalia officials wale alichagua ni wale brokers kutoka Mukuru kwa Reuben. Wale MCA walisimama aspirants alafu wakaanguka. Iko MCA mmoja mimi najua kutoka Mukuru kwa Reuben ambapo alikuwa amesimama na tikiti ya chama cha ODM, alafu yeye akafanya akaanguka. Na wale watu walifanya akaanguka ndio wameenda kuweka huko mbele kwa hiyo CEO wa Honorable Sakaja. Hiyo maneno ilikera watu kama community ya Bagusi, na hiyo watu walistumu hiyo maneno kwa sababu hiyo MCA inawezekanaje yeye ni mtu wa ODM na anaenda kusupport mtu wa UDA. Kwa hivyo watu wanaendelea kustumu hiyo maneno. Wangetafuta njia vile wangekuja kwa ground, sio kuenda kutumia brokers kutoka Mukuru kwa Reuben, Mukuru kwa Imara Daima, Kwa Njenga, Pipeline na Kware. Hiyo maneno watu wanaendelea kustumu. Wale watu walifanya wale MCA wakaanguka wote na ndio wameweka huko mbele. Kwa hivyo ile kitu mimi nilikuwa nakwambia na confirm kwako Bwana Josephat Ombati Muserem, umefanya makosa kubwa sana. Haungetumia hiyo njia, kwa maana sisi tulikupatia tikiti ya chama cha ODM, wewe ukatuangusha katika Mukuru kwa Reuben, alafu mkafanya vile mlifanya, mkakunia kunia vile mlifanya, mkatuhangaisha kama community ya Bagusi. Kwa kiti moja mnasimama watu wengi, sasa ikabidi mpaka ule mama akachukua hiyo kiti. Kwa hivyo hiyo maneno inaendelea kukera watu, na hiyo mpangilio yenu mle mnafanya, mngetafuta njia nyingine, mkuje kwa ground, mkuje kuongea na wananchi, kwa maana hata hiyo committee vile mmechagua sisi hatuoni hatuoni kama mtaenda huko mbele, kwa sababu ungekuja muite watu kwa kiwanja, mupige firimbi, watu wakuje, muchaguane kila ward na muchaguane kila zone. Hiyo ndio njia mwafaka. Lakini ukienda kutumia brokers, mumeenda mpaka kwa huyu mjamaa huko City Hall, akaenda akawapea pesa, mumekuja kudanganya naye watu kwa kijiji. Hiyo maneno huwa imekera watu na watu wanaendelea kustumu hiyo maneno. Kwa hivyo Bwana Joseph Ombati Muserem, kama unataka kusimama kiti ya Mukuru kwa Reuben kuanzia hii 2027 vile tumefika saa hii, wewe kama watu wako wanaenda kusupport mtu wa UDA, sasa wewe si mtu wa ODM. Wewe sasa uende utafute njia nyingine, uende utafute tikiti ya UDA, uende usimame naye na utafute ward yako. Lakini ward ya Mukuru kwa Reuben watu wamekukataa na watu hawakutaki. Kwa hivyo mimi napenda kuongea kwa sababu hii community yetu ya Wakisii iko sawa sawa, lakini wale viongozi wamekuwa wajinga, kwa sababu mwanamke angepita kutoka huko na anakuja kupita na anatunyang'anya uongozi ule ambao tumekuwa tumesikilia kwa masiku mingi. Kwa hivyo mimi nakwambia na kurefer wewe Joseph Ombati Muserem, hiyo maneno umefanya imekera watu na imekera community yetu, na watu wanaendelea kustumu hiyo maneno, na kama hiyo ndio siasa unaendelea kufanya we sasa hatujui ni njia gani sasa unatumia. Kwa maana wewe ukianza uongozi wewe una nini, wewe unaenda kunini kutafuta brokers wale wanafanya ukaanguka, na tena wao ndio tumeona umeweka mbele. Si ungeita watu wa Mukuru kwa Reuben, watu wachaguane kila zone, kila zone mtu mmoja mmoja mmoja, ndio muende kama ni kikao, muende mkae muongee hii watu wachaguana hapo. Lakini sasa wewe wale watu wanakuja wanakudanganya, wanakuambia wewe enda pande hii.
Alafu unaenda unafika kwa hiyo mkutano, unaenda unakaa, unajifanya wewe nini, unajifanya wewe hujui, na wewe ndio mwanzilishi wa hiyo maneno. Kwani sisi nyinyi wa Kisii mtakuwa na mambo ya kubroki wanasiasa, mnaenda kuita mchama ingine wa CS wa Sakaja huko City Hall ya kwamba ati akuje kusimama kiti ya Embakasi South. Hii Embakasi South si ya mama yenu, na hii Embakasi South si yako na si ya mama yako. Hii Embakasi South ni ya jamii zote. Ni kwa Waluhya wako hapo, Wajaluo wako hapo, Wakisii wako hapo, Wakamba wako hapo. Lakini sasa nyinyi mmeanza kujitenga, mmeenda kutafuta watu huko wakubwa wakubwa ati wakuje kuuliza kiti ya Embakasi South. Hii Embakasi South iko na wenyewe. Eh? Wewe ile kitu mimi nilikuwa nakulifaa na ile kitu mimi nilikuwa nakwambia. Endo wache hiyo siasa kidogo bwana, my friend. Wewe Josephat Ombati Muserem. Na ule CS wa Sakaja, hata wewe wacha hiyo mambo ya upuzi. Si wewe mbona mkuanzia Lang'ata, mkuje Westland, mkuje Kasarani, mwanzie huko Embakasi East, mkuje Makadara, ndio mkuje kumalizia Embakasi South? Kwa nini hamukuenda sehemu hizo, mnakuja hapa Embakasi South ati ndio mnakuja kuweka watu pamoja? Hiyo ni ujinga mko nayo. Hiyo sio siasa mnafanya. Hiyo ni siasa ya utapeli. Hiyo ni siasa ya umaraya. Nani atakubali saa hii mtu muanze kufanya siasa ya umaraya? Kwani nyinyi wa Kisii peke yenu ndio mko Embakasi South? Kwani hakuna kabila zingine ati mkuje kuweka watu pamoja? Hiyo ni mambo ya upuzi. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea maneno mingi, mimi nawaachia hapo. Mungu alinde Embakasi South na Mungu aendelee kutulinda. Asanteni sana.